Sasa ninaongea na mwanamke kwanza, ili mume wako akufurahie, uwe na adabu na utii kwake. Usimjibu kama unamjibu mdogo wako. Hapa wanawake wengi tunakwama. Mwanaume ndani yake, ndani ya mwanaume uko ndani, yaani ukiona mtoto wako amezaliwa tu hivi mwanaume kama hawa tayari ni wanaume, ndani yao na wanaume. Na ndipo unaona hata wakicheza hivi na wasichana wao, kama wameanza kutengenezwa vizuri, tayari wao wana udume ndani yao, wanakuwa viongozi. Hata akitokea nyoka, vitoto vya kike vitakimbia. Hawa hapa wakimbii, ndani yao tayari kuna ule wanaume, vyenyewe havikimbii, vinapiga vikikimbia kwa mbali, lakini si kama wadada. Na visichana na vyenyewe vimezaliwa hivyo hivyo vimwanamke. Siku moja nilikuwa Kongo na nimepelekwa mahali fulani hivi, kuna michezo mingi. Sasa kukawa na watoto wanacheza, na mimi kila kitu huwa nakitumia kwangu ni somo. Kaa vizuri na mimi. Wakati ameingia kitoto cha kiume kama miaka 12 kule, amekaa mdogo wake, anamrusha bila akili, anamrusha kile kitoto mpaka tunakionea huruma. Alafu akaingia kabinti kama kana miaka 10 hivi, anaenda pole pole akiogopa kwamba mdogo wake ataumia, alafu anamuuliza umeumia? Tayari ndani yake kuna tabia za kike. Tumeumbwa hivyo na Mungu. Sasa mwanaume ameumbwa yeye ni mtawala, anahitaji utii, heshima na adabu. Haijalishi mume wako ni mfupi, haijalishi mumeo hana ndururu mfukoni, haijalishi hajasoma, kinachojalisha yeye ni mwanaume, ni kichwa, ni mfano wa utukufu wa Mungu. Wala mke asikose kumtii mumewe, kumstahi mumewe. Unavyomjibujibu mumeo unamkosea heshima, na hii ni kwa sababu hatuna Yesu. Ili mwanamke aweze kumtii na kumheshimu mumewe ni mpaka amtii Yesu. Yesu mwenyewe ndio huyo tunamuuliza maswali. Kwani umesema tusisuke? Si umesema tusijipambe? Tayari umeshakwama. Mwanamke anayefanikiwa ni yule ambaye anamtii Yesu kwanza, kama ambavyo mwanaume anayefanikiwa kupenda mkewe ampende Mungu kwanza aliyemuumba. Hatuna uwezo sisi wa kufanya mema, hatuna.